Transformation. Na the only way I can help you ni kwa kuuliza maswali.
Anauza pipi huyo.
Sasa wanasiasa wanaangukia kundi gani?
Huko unataka kufanya nini huko?
Eh?
Kufanya nini? Biashara ipi?
Okay. Sasa basi, ukishakuwa umechagua mlango fulani ambao umeufuata, naomba nikupe suggestion kama mbili afu nifunge nikae.
Eh? Biashara gani?
Jambo la kwanza, utatakiwa ujidevelop wewe mwenyewe, ujiongeze wewe mwenyewe, ufanye bidii ya hali ya juu sana kukuza ile gift ambayo unayo ndani yako. Tunaelewana? Bahati mbaya, by nature Watanzania ni wavivu. Tunapenda bata zaidi kuliko kazi. Tunapenda kuweka miguu mezani kuliko kuleta matokeo. Mwaka juzi, mwaka 2011 nilikuwa Arusha, tulikuwa tunaandaa tukio kule na Shigongo, na nikapata nafasi ya kutembelea hoteli nyingi sana za kitalii pale Arusha. Nikashangaa kwenye kila hoteli ambayo nilikuwa naenda, wale mameneja, labda ni general manager au sales and marketing manager, sijui food and beverage, sijui receptionist, whatever, sijui reservation, mameneja wa mahoteli yote yale walikuwa sio Watanzania. Walikuwa ni Wakenya, Waganda, sometimes Wazungu, wa Zimbabwe. Nikawauliza wale manager, wale owners wa zile hoteli, nikasema sasa Watanzania kwa nini hawapo, hawajapewa nafasi za umeneja kwenye hizo hoteli? Wakasema bwana, Watanzania wanapenda story badala ya kupenda results. Wanapenda excuses badala ya kuleta action. Kwa hiyo tumeamua tuwaweke huko jikoni, ndio wapishi, ndio ma waiters na waitresses, ndio hao ma messengers, ndio ma drivers, ndio security officers. Tunakuwa watumwa kwenye nchi yetu wenyewe. Kama vile katika nchi hii ambapo wanaonunua hisa katika nchi nzima ya Tanzania hatuzidi 200,000. Na 200,000 maana yake ni chini ya percent 1. Na hisa zote za nchi zinanunuliwa na wageni, wa Kenya, Waganda, Wazungu, na serikali sasa hivi imeshafungua milango, imetoa uhuru wa wao kununua as much or as many shares as they want. So utatakiwa ufanye bidii ya kudevelop ule mlango uliouchagua. I can tell you the truth, bila kujidevelop wewe mwenyewe kwa kufanya bidii ya hali ya juu, hauwezi kushine. Utapiga vizuri makelele, utanena kwa lugha, utashandarize, utafanya kila kitu, lakini ulimwengu wa fedha hauwezi kuwa star, kwa sababu kule hakuna miujiza mingi sana zaidi ya action na knowledge. Hebu sema action na knowledge. Action na knowledge. Alafu uwe tayari kuinvest kwa muda mrefu. Uwe tayari kuinvest kwa muda mrefu, usipende matokeo ya haraka. Imenichukua mimi miaka zaidi ya 10 au 8 kutofautisha kwa mfano kati ya public speaking na professional speaking. Public speaking unaweza kuwa na slide zako, una present kazini, boss anafurahi, anakupigia vigeregere au makofi, lakini professional speaking tunaongelea thamani ya speech yako ni shilingi ngapi. Baada ya kusema hii speech unalipwa shilingi ngapi? It has taken me over 8 years kuweza kumtajia mtu nitakucharge $4,000 kwa kuongea lisali moja. Alafu mtu anakuangalia, anakwenda anajiuliza, tutampata mzungumzaji mwingine? Kwa kweli, hebu tuongee na huyu jamaa basi, baada ya kuchaji kwenye dola, basi atuchaji kwenye nini? Kwenye shilingi. Tafadhali tuna shilingi milioni 4 tu, nenda ukaongea lisali moja. Sema amen. Imechukua muda mrefu kuinvest, imechukua muda mrefu kuweza kujengea uwezo wa kuandika email au series of emails na watu wasome na waweze kuingiza mikono mfukoni na kulipia labda seminar au program fulani. Imechukua miaka mingi kuweza kudevelop vitu vingi ambavyo navifanya leo hii. Kwa hiyo mwambie jirani yako, uko tayari na wewe kusubiri kwa wakati wako? Sasa wakati unasubiri, maana yake wewe unafanya bidii ya hali ya juu sana.
Niko tayari, niko nasubiri tayari.
Bidii ya hali ya juu sana. So tafuta vitabu vya kujisomea mara kwa mara vinavyohusu ile fani yako. Kama wewe ni kiongozi, tafuta vitabu vya leadership. Kama wewe ni mechanic na umegundua kipaji chako ni kuwa mechanic, tafuta vitabu vya mechanics. Kama umeamua kuwa salesperson, jitrain mwenyewe, fanya, jifunze, jifunze bila kuchoka. Kingine ambacho ni kizuri cha kufanya ni kutafuta mentors, kutafuta watu ambao wamefika pale ulipofika wakusaidie na wewe uwe kama wao, watu ambao tayari wameshafanya kile kitu. Na nashukuru Mashauri last time aliongea tofauti nzuri sana kati ya mentors na consultants na coaches na vitu kama hivyo. Tumia hii, ni shortcut ya kuwezesha wewe kuwa na njia ya mkato ya kwenda kule ambako unakwenda.
So cha kwanza ni lazima ujiendeleze. Halafu cha tatu, cha pili na pengine cha mwisho, kwa sababu sina muda mrefu sana, ni kwamba hakikisha unazungukwa na watu ambao wanakupa wewe moyo badala ya kukuvunja moyo. Hello? Tumezungukwa na watu wengi wanatuvunja sana moyo, si ndio? Na usipokuwa mwangalifu utavunjwa moyo na utashindwa kufika unakotaka kwenda. Wakati mwingine unaweza kuwa unamwambia mtu kuhusiana na ndoto ulionayo, kabla hata hujamaliza jinsi anavyokuangalia imeshatosha, hahitaji kusema chochote. Lile jicho lilokutupia tu limeshakumaliza kabisa. So tafuta kuwa surrounded. Na uzuri Mungu amesema ameleta vitu kama hivi, seminars kama hizi. Tafadhali invest kwenye seminars. Brian Tracy, mwalimu wangu na mmoja kati ya role models, amekuja hapa na tumekuwa naye kwa takriban siku 3. Lakini moja ya vitu ambavyo vimefanya mimi nikawa very close katika process nzima, sio tu kwa sababu ya zile lectures, lakini ni kumobserve jinsi anavyo act, anavyofanya biashara, anavyo communicate. Yani the real person, yeye ni mtu wa namna gani, jinsi anavyo smile. Akanifundisha mpaka kusmile bila kuniambia. So zungukwa na watu ambao wanakuempower wewe, whether ni wako juu au hata kama wako juu lakini wako kwenye line moja na wewe ulipo, basi tembea na hawa watu, kuwa nao marafiki, jichanganye nao. Tatizo kubwa, na nilisema last time, watu wengi wanashindwa kupata nafasi za kuassociate na watu waliofanikiwa kwa sababu watu waliofanikiwa wanaona wao ni mzigo. Tunaelewana eh? Na unaonekanaje mzigo? Ni kwa sababu unakuwa labda unaomba msaada. Naomba hiki kitu, nisaidie hiki kitu. Sasa hakuna mtu ambaye anapenda mzigo. Utaona na wao wanafanya nini? Wanakukwepa. Cha msingi, jaribu wewe kupata ideas, kupata solutions, kuangalia wao wanaishi maisha kwa kiasi gani. Ukifanya hivyo, I'm sure utafika juu sana. Sasa naomba nikupe assignment alafu nikuachie. Na assignment ni chukua kalamu na karatasi sasa hivi. Na kama huna kalamu na karatasi, basi utaandika hii assignment in your own mind. Alafu ukifika nyumbani kabla ya kulala ufanye hili zoezi. Katika mambo matano ambayo nimekutajia, nataka wewe uchague kitu kimoja kwa sasa hivi. Alafu useme kwamba mimi nitakamatana na hiki kitu kwa miezi 12 inayokuja, nitafocus kwenye hiki kitu with absolute clarity. Unajua siri za mafanikio ziko tatu tu, sio nyingi. Cha kwanza ni clarity, uwe very clear unataka nini katika dunia hii. Alafu cha pili ni focus. Ni focus kwenye kile kitu. Yaani hata ukienda kushoto kulia, lakini unarudi pale pale. Unaenda kushoto unarudi pale pale. Hiyo ndio inaitwa focus. Mimi niliamua kufocus kwenye speaking. For very long, nilikuwa naambia Pastor Deo, I want to become a motivational speaker, number 1 in the country 5 years ago. But I'm still focused. Sawa, nifanya vitu vingi na kwenda huko, lakini bado lengo langu la kulipwa $10,000 kwa lisali moja iko pale pale. Sema haleluya. Kwa sababu baadaye nikaja kugundua, by the way, professional speaking is the highest paying profession in the whole world. Sasa basi, kwa hiyo uamue. Alafu cha pili, andika at least mambo matatu mpaka matano ambayo utayafanya mara moja. Mara moja, ukianza na jepesi kuliko yote katika kuhitimisha ile ndoto yako. Kwa mfano, kama wewe tayari uko kwenye kampuni kubwa na unajua kabisa kwamba unavutiwa kuja kuwa a very highly paid professional, I mean very highly paid executive, manake uanze kuweka mikakati ya kuishi kama mtu ambaye atakuwa kwenye ile kampuni kwa miaka 10 ijayo. Ina maana wewe usiibe kama ile kampuni ya ujenzi, usiibe misumari. Wengine wanaiba sijui nini stationery, wewe usiibe. Yaani kuna namna ya kubehave kama mtu ambaye siku moja unataka kuwa MD wa ile kampuni. Yaani wewe huwezi kuwa unafanya vitu kama ambavyo wengine wanafanya. Wengine labda wanafika kazini saa 4 na wewe unafika saa 4. Wewe unatakiwa ufike labda saa 1:30 au saa 2. Kama tayari unasoma na unavutwa na kuwa highly paid professional, basi soma kweli kweli, fanya bidii. Na kama umechagua mlango wa ujasiriamali, basi tafuta mentors, tafuta coaches, soma vitabu, hudhuria seminars kama hivi. Watu wengi huwa wanaogopa watu waliofanikiwa, lakini they are very friendly people na wanapenda kusaidia. Kwa natumaini mazungumzo haya yataleta mabadiliko kwenye maisha yako. Asante kwa kunisikiliza, tutaonana tena.